Oh, baby, unaonaje mazingira?
Mazingira
Wajenge banda pale la kuhifadhia magari parking.
tuna
Naona nao wanapiga kalenda tu.
tunafanya
Sijui kwa vile tuliwapa advance.
unampiga fundi advance. Unahisi kweli anakujengea kweli?
Siku zile anakuja hapa alilalamika ana shida kwamba mwanaye anaumwa. Kwa nyingi.
Ila afadhali umekuja kabisa.
Mzigo biashara inaenda
Biashara ni fresh, lakini ndo kama vile yani viatu vya watoto humu ndo inaisha na watu wanakuja kwa wingi sana.
viatu gani, aina gani ambao watu wanapenda sana?
Simple simple za watoto design.
Ah, okay. Haina shida, haina shida.
Yaani hii hapa design ndio ilikuwa inatakiwa sana.
Sawa. Okay, kwa sababu huwa naenda kufanya mzigo mwingine, kuangalia sana mzigo wako.
Why? Alafu vipi Jason alileta alikuletea?
Nimemwambia aniletee.
Maana mimi yeye alikuja hapa alidai kwamba
Mzigo fresh, mzigo vipi?
so hii ni oda ya watu. Ni oda ya watu. Hii ni oda ya watu kwamba
Vipi changamoto za biashara bwana? Mzigo. Changamoto.
changamoto. Yaani bro, unajua nini? Tunaona masoko wazi unajua. Sasa hivi unajua tumekuwa biashara nyingine, yani sasa hivi bata zingine. Unaona? Hiyo issue itakuwa inatakiwa sana.
Haina shida, pesa zipo na tunaweza kufanya hivyo kama unaweza kusimamia tu biashara.
Mimi bro, sasa hivi nimechoka mimi yani, umesikia?
Ah, dogo vipi lakini? Biashara umezoea kazi sio? Eh?
Mimi biashara uko fresh.
Niko vizuri sio? Haina shida, lakini kuwa makini na biashara sio?
Haina naomba, ila tu naomba fanya mchakato kupata boli upande wa pili pale.
Yeah, hiyo haina shida. Nasema hivi kwamba usipokuwa makini na biashara yako ni shida kwenda vijijini. Sio? Kwa makini na kumbuka kutoka, sio? Kutoka milimani kutoka mimi uuze, sio? Kwamba ni kazi yako wewe na ni sehemu ya maisha yako. Ukipata ukipata na nini basi ndio ujue mambo inakuwa kila kitu.
Ah, hii ni shwari, usiogope bro.
Au unapenda kurudi vijijini?
Nani anapenda?
Ah, basi mimi sio mkazi sana yule kuangalia nione mnaendelea sawa.
Ah, fresh haina noma kaka, sio mbaya yani.
Au sio? Dogo fresh eh?
Ila sasa naomba mzigo huo ndo waishe bwana. Mzigo wa watoto unasumbua sana.
Okay, haina shida, nitafanya hivi. Nafikiri niandikia andikia na nini alafu.
Alafu kama tutapata simple zingine nye za njano, naomba changamkia, hebu angalia na zile simple.
Okay. Haina shida. Kazi njema sio?
Ah, fresh.
Baadaye.
Oh, haina noma kaka. Msaliaje shemeji bwana?
Sana ndugu yangu. Hapa ndo kwa kaka yako. Moto. Moto. Kote. Sio moto. Acha ushamba. Karibu sana.
Moto moto.
Baby. Janet.
Hey, hey.
Karibu sana. Hapa ndo pango.
Mwako. Mzungu.
Sio mzungu, ndo shemeji yako.
Ye, mzungu.
Mpokee baby.
Karibu. Leta sasa tukapokee.
Mpatie, huyu ni shemeji yako, nishakwambia. Nishakwambia kwamba ni shemeji yako, mpe. Amwache.
Yelawi.
Tulia ndugu yangu.
Yelawi.
Kaa juu, kaa juu ndugu yangu. Janet. Choka ya. Baby. Na nini sasa?
Ha? Maganga.
Mawe.
Sio kufumia ngedela.
Achana na yale ya kijijini.
Yelawi.
Baby, kama nilivyokuambia kwamba nitakwenda kijijini kwa mama na nilimwacha ndugu yangu pekee, huyu ndugu yangu pekee anaitwa Acheni. Vijana wenzao wanapenda kumtania, wanamuita Cheni, wanakatisha tu. Mwenyewe nimezoea kumuita Cheni siku hizi.
Kiitwa Acheni.
Acheni, jina la kimila huko nyumbani.
Jina hilo, jina.
Wow. Acheni ni shemeji yako. Anaitwa Janet.
Shikamoo. Shikamoo shemeji mzungu.
Karibu.